Saa 4 asubuhi katika kanisa la Ufufuko wa Uzima. Kanisa hili liko eneo la Mkundi katika manispaa yetu ya Morogoro. Mtoto mwenyewe aliyekuwa ameibiwa alikuwa na umri wa mwezi mmoja. Mama mwenye mtoto aitwaye Neema Selemani mwenye umri wa miaka 27, mkulima, mkazi wa Mkundi, akiwa kanisani alimpa mama mmoja ambaye walikuwa wamekaa naye kiti kimoja hapo kanisani ambebee mtoto huyo kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Lakini aliporudi alikuta huyo mama ametoweka na huyo mtoto. Taarifa ilitolewa polisi na ufuatiliaji ulianza mara moja. Katika kufuatilia, tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu 2020 tulimkamata Lilian Stanley mwenye miaka 36, mama wa nyumbani, mkazi wa Tumbaku kiwanja cha ndege, akiwa na mtoto huyo. Mbinu alizozitumia kumuiba huyu mtoto, kwanza kabisa alifanya urafiki na huyu mama, akafanya mazoea naye, huyu mama akiwa mjamzito wakati anakaribia kujifungua. Kwa hiyo akawa anamzoea, wanakwenda wote kanisani, na ndipo siku ya tukio sasa, baada ya mama kuwa amejifungua, kwa kumwamini na kwa kumfahamu muda mrefu kutokana na kuwa karibu au mahusiano waliokuwa nayo, basi ndipo alipomwachia yule mtoto na huyu mama akaweza kutoweka naye. Lakini sababu kubwa ya huyu mama kumuiba huyu mtoto ilikuwa ni kujenga doa, kwa maana kwamba amdanganye mmewe ambaye jina tunalihifadhi kutokana na upelelezi unaoendelea, ili amdanganye mmewe kwamba amejifungua mtoto. Kwa hiyo hapa katika familia kulikuwa na swala la mahitaji ya kupatikana mtoto, kwamba huyu mama apate mtoto katika hiyo familia. Kwa hiyo hapa tu nitoe wito kwamba hivi vitendo vya wizi wa watoto viachwe. Kama kuna changamoto katika familia, basi ni vizuri utaratibu wa ushirikishwaji katika familia ukatumika ili kuweza kuziondoa hizi changamoto badala ya kuiba watoto.